Pesa uhakika hiyo mwanangu, si unaona amani tu hapa, sisi tuna raha tu, si hatuna gozigozi.
Amani.
Si unatuona wenyewe hatuna wasiwasi mwezi mtukufu kama huu.
Sita kaka.
Toto lao lile, na ndio maana tumelipiga nyingi. Kama angekuwa mtu mwingine hatufungaje goli nyingi, kwa sababu lile toto lao, na goli hizi zilikuwa zao.
Uniambia hivyo.
Goli hizi zilikuwa zao, na Ramadhani wallahi wa billahi na kibla huku.
Lakini kaka nyinyi ndio mlikimbia mkasema hatuji.
Goli zilikuwa zao, wametutumia wauni, si sote timu ya wauni bwana. Usinitajie wauni, wao wametuma wauni. Goli hizi zilikuwa zao na Ramadhani na hapa wallahi wa billahi na kofia na vua, goli hizi zilikuwa zao.
Kibu Dennis wamemsema sana siku 400 mia ngapi huyo?
Ujue Simba wachezaji wote ni wachezaji wa kufunga. Itafikia wakati Simba mpaka sie mashabiki tutafunga magoli. Kwa hiyo swala la Kibu kufunga ilikuwa muda tu. Kama wakati kuna mechi yetu ya mwisho, mashabiki ndio tutaipa ushindi timu yetu ya Simba.
Mechi gani hiyo?
Tutafunga. Ya mwisho utakuja kuiona. Omba Mungu akupe na uhai.
Wamesema hawaji kama na nyie.
Wasipokuja hiyo shauri zao, lakini sinajua mechi haijachezwa. Wamesema waje watufuata Bunju saa 6. Uwanja wetu wa mechi KMC sio Bunju. Wangekuja KMC saa 10. Hapo wamevaa madela hana kitu ndani, wangejua kama huu mwezi gani. Hata wao wanaenda Bunju kwenye uwanja wa mazoezi wale si waoga wale. Wangekuja hapa.
Dodoma Jiji pia waliahidiwa kibunda cha pesa. Timu hizo zinaahidiwa, nyewe mnazifanya vibaya.
Yule mtoto wao sio kwa sababu ya pesa, hiyo pesa anajua wenyewe. Tumewaadhibu kwa sababu watoto wao.
Sasa wanahusiana vipi na GSM Dodoma?
Toto la Yanga lile toto. Lile toto lao. Mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Mavunde ndo bosi wa ile timu ya Dodoma. Ndio maana walipopigwa 4 wanapiga selfie, wanacheka cheka. Sasa leo sisi tumeongeza tumewapiga 6. Angalia kama anapiga selfie mle ndani. Wamenuna na yule kocha wao cheupe, cheupe dawa. Jana sikasema kazuiliwa kufanya mazoezi, analeta propaganda kwenye mpira.
Au kweli mliwafanyia hujuma na wenyewe?
Sijui wenyewe sasa mbona wamekuja uwanjani?
Waogopa rungu pengine.
Sisi huku tumetoka kwenye kombe la Federation tumeshinda, na leo kwenye ligi tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda. Sasa hivi tuna jukumu la kuwakilisha nchi ambayo tumepewa na Mama Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo mambo ya timu za hapa Tanzania sasa hivi tuache pembeni. Sasa hivi tunawakilisha ukanda wa CECAFA, tunabeba bendera ya nchi, tunaenda Misri. Kwa hiyo ligi yenu sasa hivi inakaa pembeni, tunaangalia majukumu dhidi ya Al Masry Misri.
Watu wanamsemaga sana beki wenu Chamo yule wa nyuma.
Nani? Nani? Hao sio Simba wanafiki hao. Kama wale wanaopewa futari. Huyo mtu anapewa kuku wa madoli anamaliza maneno kama mtoto alamu ametoa kidole kwenye chupa. Wewe kuku wenyewe madoli 10,000 wale.
Lakini mlialikwa wote wana Simba.
Nani ali? Kwa mtu mwenye ile futari ya masemango. Kuna watu wanafuturu maji na uji mpaka sasa hivi mitaani. Kwa nini wasiwape? Unaenda kuwapa watu hapo unawasemanga na makamera juu. Watu wangapi wanafutulisha, mbona haweke makamera ili waseme watu? Ile sio futari, ile haramu.
Wana Simba wengine walikuwepo bana.
Walikuwa lakini ile ni haramu. Ndio wana Simba haramu nao. Kwani haramu wako wengi? Inawezekana hata wewe ukawa haramu vile vile. Yote kwa sababu gani? Leo kuna watu wanafuturu maji na uji mitaani. Uongo.
Kweli.
Kwa nini usiende kuwafikia watu kawapa futari ya maji na uji?
Wewe jamaa mzee Saidi pia shabiki wa Simba.
Si ndio huyo kapewa kuku wa boila yule wa 10,000 anamaliza maneno kama vile kapagawa. Rais wake, rais wa timu ambayo yeye kamfutulisha jana, ndio aliyewatuma wahuni kuzuia msafara wetu wa timu, leo unamsifia.
Lakini mwana Simba mwenzenu yule.
Kiongozi nani Simba?
Sasa
Simba njaa. Simba unaoje leo umewaona leo hapa KMC. Leo mzee Saidi umemwona hapa?
sijamchunguza.
Hawezi kuja kwa sababu yeye Simba hivi. Sisi Simba football.
Au majukumu yamembana.
Na ndio maana tumekuja. Hamna, kila mtu ana majukumu yake. Kila mtu ana majukumu yake. Mbona sisi tumekuja? Kwa hiyo wazidi kuwapa futari. Na leo nimesikia mama yangu Mama Boko naye kaalikwa. Na yeye si atapewa kuku gani na yeye amalize maneno.
Kesho na alikuwa na wewe wewe.
Nani? Futari ya kinafiki mimi siwezi kufuturu. Wallahi lazim mimi mtoto wa Kiislamu. Kuna watu wanafuturu maji na uji mtupu. Haunisikii neno langu? Kwa nini wasipeleke kwenye sehemu watu wanafuturu maji na uji hawali futari? Unaenda kuwapa watu ili wasemange na makamera. Ina maana ile futari au masemango?
Wangealika Simba lakini ungetia miguu.
Tena la nani?
Wangealika Simba ungetia miguu.
Simba ungeona watu walia chini wote ndo wangeenda kufuturu pale. Mpaka walemavu ungewaona. Na futari yetu nakwambia ya Simba, viongozi watatangaza muda si mrefu, kila mtu ambaye hajiwezi kwenye futari siku hiyo atakuwepo na atafuturu.
Futari ambayo haina masimango hiyo.
Tena Bunju inshallah. Sisi Bunju inshallah, si ndo Simba Sports Club.
Kule ambako waliwafuata.
Walimfuata nani?
Simba
Hawezi kuja saa 6, si mazoezi tunafanya saa 6. Wangekuja hapa ghetto saa 10 hapo ndo wakaona. Sasa unakuja Bunju saa 6, Bunju saa 6 unamkuta nani?
nyumbani kwenu.
Nyumbani kwetu wangekuja saa, hao wangekuja mje wa mazoezi saa 10, lakini wangekuja saa 6 unamkuta nani?
Wanasema mbona sasa hivi na nyinyi hamsemi ni tawi lenu ile ambayo mlifunga sita.
Nani? Huyu mtoto wao.
Kwa hiyo ni machungu ya
Huyu Dodoma mtoto wao, na ndio maana tumemwadhibu goli hizi. Na hizi goli alikuwa anakufa kaka yake. Sema wewe kwa sababu ameingilia kati show, ndio maana tumemtandika.
kapita katikati ya msafara wa Simba.
Toto lao ile limekatiza mbele yetu. Ndio maana tumewaadhibu. Hatufungaji goli nyingi. Tumewaadhibu goli nyingi kwa sababu huyu mtoto wao.
Sita.
Bado hujalizika, unaona nataka ziongezeke.
Bado sijalizika mimi.
Maana leo so timu yao ikicheza ile utakuta yule ndio shemeji yao Aziz Ki mijasho inamtoka tafuta goli. Leo wachezaji wote wamemaliza mechi kama walikuwa wachezi bwana. Wana relax tu akina Elie Mpanzu. Hawana jasho wala chochote. Si umeona? Wamemaliza wana relax.
Lakini walikuwa na uwasha moto kweli.
Na nani anauashi?
Kina Mpanzu walikuwa na nia.
Lakini kuna muda alikuwa ana relax, watu wanagonga vikoi tu na visigino. Haujaona? Wewe umeona kisigino mechi ya nani ya Coast jana?
Niliona acrobatic ya Ikangalombo.
Acrobatic ya nani?
Ikangalombo.
Ikangalombo ndio mchezaji gani?
Ah, Shabani.
Mchezaji gani yule?
Mchezaji wa Yanga naambia Mpanzu alikuwa anasubiri nje huyo.
Yule nani subiri nje?
Mpanzu.
Ikangalombo na ndio yule msajili hajamalizia hela.
Wajua kasajili wa juzi dirisha dogo.
Hata yule mchezaji gani bwana, hata kwenye mechi ya mipango ameshindwa kufunga.
Haujaona acrobatic ya
Sasa wale GSM iko hapa, ile Coast hajafunga goli, atafunga kwenye timu kama wale Tabora ambao wananyuki tu hapa, hawana GSM. Au atamfunga Azam ambaye hana hata, yani hana hata nembo. Au atamfunga mtu mwingine. Wewe unafunga unashindwa kumfunga toto la GSM, kocha utamfunga nani?
Shukrani sana kaka.
Nashukuru sana. Pesa uhakika hiyo mwanangu. Tunaona amani tu hapa, sisi tuna raha tu.
Amani.
Si hatuna gozigozi. Tunatuona wenyewe hatuna wasiwasi mwezi mtukufu kama huu.
Sita kaka.
Toto lao lile, na ndio maana tumelipiga nyingi. Kama angekuwa mtu mwingine hatufungaje goli nyingi kwa sababu lile toto lao. Na goli hizi zilikuwa zao.
Uniambia hivyo.
Goli hizi zilikuwa zao na Ramadhani wallahi wa billahi na kibla huku.
Lakini kaka nyinyi ndio mlikimbia mkasema watu.
Goli zilikuwa zao, wametutumia wauni, si sote timu ya wauni bwana. Usinitajie wauni, wao wametuma wauni. Goli hizi zilikuwa zao na Ramadhani na hapa wallahi wa billahi na kofia navua, goli hizi zilikuwa zao.
Kibu Dennis wamemsema sana siku 400 mia ngapi huyo?
Ujue Simba wachezaji wote ni wachezaji wa kufunga. Itafikia wakati Simba mpaka sie mashabiki tutafunga magoli. Kwa hiyo swala la Kibu kufunga ilikuwa muda tu. Kama wakati kuna mechi yetu ya mwisho, mashabiki ndio tutaipa ushindi timu yetu ya Simba.
Mechi gani hiyo?
Tutafunga. Ya mwisho utakuja kuiona. Omba Mungu akupe na uhai.
Wamesema hawaji kama na nyie.
Wasipokuja hiyo shauri zao, lakini tunajua mechi haijachezwa. Wamesema waje watufuata Bunju saa 6. Uwanja wetu wa mechi KMC sio Bunju. Wangekuja KMC saa 10. Hapo wamevaa madera hana kitu ndani, wangejua kama huu mwezi gani. Hata wao wanaenda Bunju kwenye uwanja wa mazoezi wale si waoga wale. Wangekuja hapa.
Dodoma Jiji pia waliahidiwa kibunda cha pesa. Timu hizo zinaahidiwa, wenyewe mnazifanya vibaya.
Yule mtoto wao sio kwa sababu ya pesa, hiyo pesa atajua wenyewe. Tumewaadhibu kwa sababu watoto wao.
Sasa wanahusiana vipi na GSM Dodoma?
Toto la Yanga lile toto lile toto wao. Mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Mavunde ndo bosi wa ile timu ya Dodoma. Ndio maana walipopigwa 4 wanapiga selfie, wanacheka cheka. Sasa leo sisi tumeongeza tumewapiga 6. Angalia kama anapiga selfie mule ndani. Wamenuna na yule kocha wao cheupe, cheupe dawa. Jana sikasema kazuiliwa kufanya mazoezi, analeta propaganda kwenye mpira.
Au kweli mliwafanyia?